Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu mahala ambapo lipo na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo lipo unanifuatilia kwa njia ya mtandao, huenda uko katika bara la Afrika, bara la Amerika. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania, mtumishi wa Mungu. Katika siku ya leo ninatamani kusema na wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia jaribu, uko unaona kana kwamba haujui nini cha kufanya, akili yako imefika mwisho, akili ya kibinadamu. Kuna wakati ambapo akili ya binadamu inafika mwisho, inakosa uvumbuzi, inakosa namna ya kuwaza, unapitia msongo fulani. Najua inazungumza na mama mmoja ambaye anapita changamoto fulani, yuko kwenye msongo, yuko anajiona kana kwamba hakustahili kuwepo katika dunia. Nataka nikwambie kwamba huenda unajilaumu kuwepo mahala ulipo, na naongea na baba ambaye huenda amekata tamaa kabisa, na ninaona kwamba umekata tamaa kabisa ya maisha na unajiuliza bora usinge kuwepo katika ulimwengu huu. Unajilaumu kuwepo kwenye familia hiyo, unajilaumu kuwepo katika ndoa hiyo, unajilaumu kuwepo katika muunganiko wa makubaliano mahala ambapo ulikuwa umekubaliana na ndugu zako na marafiki zako. Kwa hiyo unajuta kumetokea jaribu fulani. Huenda ndipo ilivyo, huenda ndivyo ulio unapitia changamoto, msongo, yani umefikia hatua umekata tamaa kabisa ya kuendelea na maisha ya ulimwengu huu. Nataka nikwambie kitu kimoja leo. Nikwambie jambo la kipekee sana. Rafiki yangu ambaye unapitia msongo wa mawazo, rafiki yangu ambaye unaona hauna tena thamani ya kuwepo duniani, unajilaumu kuwa mwanamke, unajilaumu kuwa mwanaume, unajilaumu kuwepo katika sekta hiyo. Nataka nikwambie rafiki yangu, Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako. Wewe ni mtu wa thamani sana katika ulimwengu huu. Nataka nikwambie, usingelikuwa mtu wa thamani, usingelikuwa ni mtu ambaye unapendwa na Mungu, umekabidhiwa kitu cha ziada, usingepitia changamoto hizo. Nataka nikwambie, unapoona unashambuliwa sana, ujue ya kwamba shetani ameona kitu kiko ndani yako. Mashambulizi yote unayoyaona hayo, kwa sababu shetani anapata shida kwa ajili yako, halali usiku na mchana, kwa sababu anaogopa kile kitu ambacho Mungu amekupatia. Mungu amekupa zawadi, Mungu amekupa kibali, Mungu amekupa neema, amekupa utajiri ulioko ndani yako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kubadilisha history. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekusudiwa kufanya mambo makubwa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wenye ubunifu, haijalishi kwamba elimu yako ikoje, lakini Mungu ameweka kitu, ameweka kipawa cha maarifa, ubunifu, mjasiriamali mkubwa, mfanyabiashara mkubwa. Nataka nikwambie, lakini nataka nikwambie, adui uliyekutana naye huyo amebeba hatima yako. Sijajua adui yako ni nani, sijajua adui yako ni kitu gani. Nataka nikwambie, wakati ambapo unakutana na adui yako, Mungu anakuwa ameruhusu. Kuna wakati mwingine lazima ukutane na adui yako. Adui yako ndiye amebeba hatima ya maisha yako. Kuna wakati mwingine hatupaswi kabisa kuwalaumu maadui zetu mbele yetu. Kuna wakati kabisa hatupaswi kulaumu maadui katika maisha yetu, tunapaswa kushukuru. Kwa nini? Ngoja nikwambie, hakuna Daudi asingeweza kufika kwenye hatima yake ya kuwa mfalme asingekutana na adui yake, adui yake ambaye alikuwa ni Goliati, ambaye huyo Goliati aliwatukana, alimtukana Mungu wa Israeli, aliyatukana majeshi, aliyatukana majeshi. Sikiliza nikwambie, Daudi alikuwa amesahaulika. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo tu. Daudi alikuwa amedharaulika, ni kijana mdogo asiyehesabika katika taifa lile. Nataka nikwambie, lakini adui ambaye alijitokeza katika taifa lile ndiye alikuwa amebeba muujiza wa Daudi wa kufika kwenye ufalme, kuwa mfalme. Nisikilize nikwambie, asingeweza kutokea yule Goliati kwa Daudi, Daudi asingekuwa mfalme. Lakini kwa sababu Daudi alijua kwamba ndani mwa Goliati kunako muujiza, na kwa neno la Bwana alipomshinda yule adui, nataka nikwambie, ndipo muujiza wa Daudi uliweza kuzalika, aliweza kuwa mfalme. Na kuna wakati nataka nikwambie, Mungu anaruhusu adui yako kutane naye, maana huyo adui amekabidhiwa.
Kukupeleka kwenye muujiza wako, amekabidhiwa kukupeleka katika future yako, amekabidhiwa kukupeleka kwenye kibali chako, amekabidhiwa kupeleka kwenye furaha yako, amekabidhiwa kupeleka kwenye kuinuliwa kwako, amekabidhiwa kukupeleka kwenye utajiri wako, amekabidhiwa kukupeleka kwenye hatima ya kile kitu ambacho unachokililia miaka mingi, amekabidhiwa kwenda kusababisha majibu ya maombi yako, amekabidhiwa kwenda kusababisha kufutwa machozi yako, amekabidhiwa kwenda kusababisha kuinuliwa kwako, amekabidhiwa kwenda kusababisha ukapandishwe cheo. Huyo adui yako amekabidhiwa, ameruhusiwa aje kwako, kwa maana utakapomshinda, utakapomkabili huyo adui yako, nataka nikwambie kutazalika muujiza. Huenda unapita kwenye jaribu, unaona adui yako yuko mbele yako, unaona changamoto, unaona wakati mgumu. Nataka nikwambie kuna wakati lazima ukubali ku face to face na adui yako, lazima umkabili adui yako, kama jinsi ambavyo Daudi alimkabili adui yake, na alipomkabili adui yake, nataka nikwambie kwamba aliona muujiza. Mwisho wa siku yule adui Goliati alipoanguka, Daudi alisimikwa kwa mfalme, heshima yake ilibadilika. Alikuwa ni mtu wa kuchunga kondoo, alikuwa ni mtu ambaye anadharaulika, lakini mwisho wa siku alikuwa mfalme aliheshimiwa, heshima yake ikapanda ghafla. Nataka nikwambie, mkabili adui yako, mkabili adui yako. Sijui adui yako naongea na wewe ni nani katika maisha yako. Huenda adui yako ni ndoa yako, huenda adui yako ni biashara yako, huenda adui yako ni mzazi wako, huenda adui yako ni mume wako, huenda adui yako ni mtu ambaye ni wa karibu, huenda ni bosi wako, huenda ni ofisini kwako. Sijui adui yako katika maisha yako ameletwa nani anayesumbua maisha yako, nani anayekupa msongo, nani anayekupa changamoto, wapi ambapo adui yako amejitokeza. Usimkimbie adui yako, usilalamike. Sikiliza nikwambie, lazima umkabili adui yako azae muujiza wako. Lazima ukabili kipindi ulicho nacho, kuzaliwe muujiza wako. Ndani ya changamoto unayopitia ndipo kunako sehemu ya muujiza wako. Rafiki yako nikwambie, usikwepe jaribu unalolipitia. Hilo jaribu lako limebeba future, limebeba hatima, limebeba matokeo makubwa ya wewe kufika mahali fulani. Usikate tamaa, usijilaumu kuwepo pale, usijilaumu kupitia hapo. Kuna wakati Mungu anaruhusu upite mahali fulani ili kusudi ufike mahala fulani, na utakapofika ukatoka hapo, ndipo kutazaliwa muujiza wako. Sikiliza nikwambie, nataka nikwambie, nani ambaye angejua Yusufu angeweza kufika kuwa katika viwango vya juu, viwango vya kuwa kiongozi mkubwa aliyekuwa amedharaulika, alipopelekwa kwa Potifa akafika mpaka gerezani, akateswa. Huyu ambaye Yusufu alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Sikiliza nikwambie, kuna mahala ambapo alipitia changamoto, akauzwa utumwani, akapelekwa mahala fulani, akawekwa gerezani, akajaribiwa na yule mke wa Potifa. Lakini nataka nikwambie, vyote hivyo ilikuwa ni maadui wa Yusufu kuweza kumtengenezea safari ya kufika katika kiwango ambacho alikuwa anatakiwa awe. Kulikuwa na kitu ambacho amekiweka Mungu ndani ya Yusufu, na ndio maana hakikuonekana kwa haraka sana. Lakini Yusufu aligundua kwamba pamoja na changamoto alizokuwa nazo, pamoja na maadui walikuwa wanaonekana kwenye maisha yake, maadui zake walionekana ni marafiki zake, maadui zake walionekana ni ndugu zake, maadui zake walionekana ni kaka zake, maadui zake walionekana ni watu fulani. Lakini nataka nikwambie, ndani ya Yusufu kulikuwepo na pando ambalo lilikuwepo ni kubwa, ambalo Mungu alikuwa ameweka, alikuwa ameweka muujiza, alikuwa ameweka muujiza. Na ndio maana nataka nikwambie, shetani anapogundua ndani yako kuna kitu kikubwa, ndipo anapoanza kuleta mashambulizi. Shetani hakushambulii pasipokuwa na kitu ndani yako. Shetani anamshambulia mtu ambaye amebeba kitu kikubwa ndani yake. Shetani anamshambulia mtu ambaye ni mtu ambaye anaogopeka katika ufalme wake. Shetani anakushambulia kwa sababu umebeba kitu kikubwa sana. Sikiliza nikwambie, usije kujiona ufai. Wewe ni mtu wa thamani kwa sababu umebeba kitu kikubwa sana. Na shetani anapata shida sana, anapata tabu, na ndio maana analeta mashambulizi hayo unayoyapitia leo. Nataka nikwambie, unapoona mashambulizi asubuhi, unapoona mashambulizi mchana, mashambulizi jioni, sikiliza nikwambie, huyo ndio adui yako, anaenda kusababisha hatima ya kutoka kwako. Wewe endelea kusimama.
Kuwa jasiri kama jinsi alivyokuwa jasiri yule Yusufu, akawa jasiri yule Daudi. Mwisho wa siku akafika alipomwangusha tu yule adui yake Goliati. Nataka nikwambie alifika katika sehemu yake. Kuna wakati hupaswi kumkimbia adui yako. Ndio maana nataka nikwambie, Biblia inasema waombeeni adui zenu, waombeeni adui. Kwa nini Mungu anasema tuombee adui? Kwa sababu kuna wakati maadui zetu wamebeba hatima za maisha yetu, wamebeba hatima ya majibu yetu, wamebeba hatima ya maombi ya miaka mingi. Sikiliza nikwambie, kuna wakati ambapo unapitia kipindi kigumu ambacho watu wakikitazama, wakikilinganisha hata na Biblia, wanaona kabisa wewe sio mtumishi, wanaona kabisa wewe umetanga mbali, wanaona kabisa wewe umeanguka, wakijaribu kupima imani yako na kuichekecha kwenye maandiko matakatifu ndani ya kanisa, wanaona wewe ni mpagani kabisa, unaigiza Ukristo, unaigiza utumishi. Nataka nikwambie, Mungu ameruhusu jaribu hilo ambalo liko kinyume kabisa na fikra za kibinadamu, lakini ndani yake nataka nikwambie, pamoja na hiyo vita, wewe ni mtu wa thamani sana, wewe ni mtumishi sana. Mungu ameweka kitu kikubwa sana. Haijalishi unaishi mazingira gani, haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi kuna changamoto ambazo ukizitazama ni kana kwamba umezisababisha mwenyewe, lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba umesababisha mwenyewe, Mungu ni wa nafasi nyingine. Kile kitu alichokiweka kwako ni cha thamani mbele yake, lazima kizae matunda, lazima kitokeze. Kwa hiyo usijilaumu rafiki yangu, wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu wa pekee, wewe ni mtu ambaye unaenda kuinuka. Mungu akusaidie usimame kuwa jasiri kama jinsi alivyokuwa Daudi. Daudi alimkabili adui yake. Mkabili adui yako. Sijui adui yako ni nani ambaye amekutatiza, ambaye una changamoto. Rafiki yangu, nataka nikwambie, Mungu akutie moyo. Kipindi unachokipitia kimebeba hatima yako. Nataka nikupe mfano. Kuna watu ambao wameomba miaka mingi, kuna watu ambao wamelia miaka mingi, lakini majibu yao hajatokea. Wako mahala fulani kama wana wa Israeli waliahidiwa kufika katika Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali, lakini cha ajabu wamefika jangwani, hawakuona yale matokeo kwa sababu walianza kulia, waliteseka. Lakini nataka nikwambie, wakati maadui zao wako mbele yao, ilifikia hatua wakalia, wakahangaika. Musa akasema, nyinyi hamtawaona tena hawa maadui zenu. Sikiliza nikwambie, kuna saa lazima uwakabili maadui zako, ndipo hatima yako ionekane. Wakati ambapo wana wa Israeli wamesimama na kuendelea na safari, ndipo walipovuka bahari ya Shamu. Kuna wakati waliikabili bahari ikapasuka katikati, Mungu akafanya njia, wakapita katikati ya bahari, wakapita sehemu ambapo haikuonekana. Wangekwepa bahari, wangekwepa bahari, muujiza wa kupita pale usingetokea, lakini kwa sababu walikabili bahari, Mungu akafanya njia. Kabili bahari yako, kabili bahari yako. Sijui bahari yako ni nini iko mbele yako. Ukitazama kushoto unaona milima, jinsi ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipotazama kushoto wanaangalia milima, kulia milima, nyuma wakiangalia nyuma, labda warudi, wanawaona maadui na Farao, wale waendesha farasi, wanajeshi wanakuja kuangamiza. Sikia, mbele walipotazama hawaoni njia, wanaona bahari ya Shamu. Siku rafiki yangu, nataka nikwambie, kuna mahali umefika, marafiki waone, wanaongea hiki, wanasema hiki, hata mke wako, hata mume wako, hata rafiki yako ameonekana ni adui, umebaki peke yako, huoni msaada wowote. Nataka nikwambie, endelea mbele, ikabili bahari, simama mahali ulipo, maana unaenda kutokeza na utafika katika Kanaani yako. Nikutie moyo, usikate tamaa. Nimesukumwa kunena hili neno, nikwambie jambo, wewe ni wa thamani, wewe ni wa pekee. Mwambie shetani, mimi ni wa thamani. Tamka maneno haya, mwambie shetani, mimi ni wa thamani. Nenda mahala sasa kwenye chumba kitakatifu, mahala tu ambapo unataka kwenda kuomba, mwambie shetani, tamka maneno haya kwa ujasiri. Haijalishi umepita, haijalishi umeanguka kiasi gani katika dhambi. Huenda umeanguka mara fulani unajilaumu. Sikiliza nikwambie, mwambie shetani, mimi ni wa thamani, mimi ni wa pekee, huduma yangu ni kubwa, hautaniangusha, hautanishinda, maana mimi ni wa thamani, maana mimi ni chombo cha Bwana. Usikate tamaa, usijikatie tamaa, wewe ni wa thamani. Mkabili adui yako, kabili adui yako. Ukitoka hapo kuna muujiza. Naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian. Mungu akubariki sana.
Ambaye uko umesikiliza klipu hii, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.